Rais wa Kenya William Ruto ameupinga wito wa kampeni inayoendelea kwa kasi nchini humo ya "Ruto Must Go", akisema kuwa hakuna haja ya kushinikiza kwani muda wake wa kuondoka ukifika ataondoka na ataachia madaraka. Ruto amesema hayo wakati akihutubia katika soko la hisa la Nairobi NSE jana Julai 23, 2025, ambapo amesema hakuna kiongozi wa nchi hiyo ambaye amewahi kumaliza muda wake akaendelea kusalia madarakani. "Kama wale waliokuwa kabla yangu wameondoka, wakati wangu utafika na nitaondoka. Lakini kwa heshima, mabwana na mabibi, ni sababu gani zimewafanya mseme Ruto lazima aondoke? Labda hakubaliani na sera na mipango ya Ruto aliyonayo kwa taifa, ambayo ni sawa, lakini tafadhali ungetupendelea kwa mpango wako mbadala. Kadri ninavyosikiliza ndivyo ninavyoona ni porojo tu," amesema William Ruto. Aidha amesema kuwa wanaharakati na viongozi wanaotaka kumtoa madarakani walete mpango mbadala, huku akisema kuwa huwezi kubadilisha mpango usiopenda bila chochote. "Nimesikia wengine wakisema mwache Ruto na tutatafuta mpango mbadala baadaye. Kwangu mimi unaonekana kama ulaghai wasafisha safisha," akirejea shughuli za ulaghai zinazoendelea nchini humo. Tangu Ruto aingie madarakani, kumeshuhudiwa kuwepo kwa maandamano ya mara kwa mara yanayoongozwa na vijana dhidi ya utawala wake, na hili baada ya kampeni zake wakati wa uchunguzi ambapo aliahidi kupunguza gharama za maisha kwa Wakenya wa kawaida, kitendo ambacho waandamanaji wengi wamesema ameshindwa kukitimiza, wakimtaka aondoke madarakani.